Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, hawa wageni wako wananiambia nitangaze wewe ni fire. Rais ni fire, si fire? Rais ni noma, si noma? Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi kwa sababu siku ya leo Minorities Day is being celebrated at address 001 State House. This is the first time we are celebrating Minorities Day katika Ikulu. Mheshimiwa Rais, ukiwa Deputy President zamani, ulianza mambo ya kuweka mambo ya minorities katika program za kitaifa, na wakati umekuwa rais, ile maneno ukahamisha, sasa iko katika number of people who belong to a certain ethnicity, who speaks a certain language. Hiyo ni mambo ya Mungu, na katiba inasema walindwe hata kama ni wachache, na kwa sababu numbers zao zimekuwa wachache as compared to others, Mungu ako na uwezo hata kuongeza hizo numbers in the future, but they must be protected. Mambo ya marginalization, that term marginalization is an indictment to ourselves as a nation. It was an acknowledgement. Tulikuwa tumekubali hapo awali kuna jamii ambazo zimetengwa. And Your Excellency, marginalization many times, the first casualty of marginalization is the minority communities. But as we navigate this very intricate space, we must also know marginalization. Even large communities can be marginalized. Na mimi najua ya kwamba because of economic policy, we have certain groups that could be fairly many in numbers, but they have been marginalized. And it's an indictment. We said when making the constitution, we will make sure that we integrate all communities, because marginalization in itself is an indictment of how we have treated each other in the past. Mheshimiwa Rais, vile vile mambo ya indigenous communities, the constitution, other than recognizing there are certain people who have certain rights because of where they lived before the colonialists came, the Kenya, all of us, the communities of Kenya, hakuna mgeni. Sisi zote ni Wakenya, and therefore we need to be very careful to what extent we apply the term indigenous community so that we don't create a picture that kuna mtu ambaye ni mgeni Kenya. So we have to be very careful, and this is the first step. Hii policy ndio step ya kwanza, itatusaidia kuprotect minority communities, itatusaidia kuprotect marginalized communities, it will also help us to protect indigenous communities. Mheshimiwa Rais, leo ni siku kubwa vile nimesema, hii haijawahi fanyika tena, na kwa sababu wewe ndio umetualika hapa katika makao rasmi yako, kabla sijakualika utuhutubie, naomba niwatambue mawaziri wale wengine wasimame, wale ambao hawajaongea. Tuko na waziri, nimeona waziri Askul Moe ambaye ni waziri wa East African Community, anatoka sehemu za Turkana. Mheshimiwa Engineer Eric Mugaa, waziri wa maji, anatoka Meru. Mheshimiwa waziri wa fedha John Mbadi ambaye anatoka sehemu za Suba. Mheshimiwa Oparanya ambaye ni waziri wa mashirika ambayo ni cooperatives development na SMEs, anatoka Kakamega. Na mimi vile vile, Mheshimiwa Rais, nikiwa Deputy Rais wa Kenya, Mimi pia natoka katika jamii ambaye ni jamii ndogo. And if anybody had a doubt as to whether Kenya is a land of equal opportunity, I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible for anybody from anywhere, from any background, to occupy a position and to contribute to Kenya's development, irrespective of our background. Kama kuna mtu
Oye! Asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti.